Yaonekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, mwisho wake ni kilio, mwisho wake ni mauti, mwisho wake ni kilio, mwisho wake ni mauti. Ona, ona, ona unayotenda, ona.
Inakuja, kimbunga kinakuja, sakato inakuja.
Na kilio na kusaga meno, na kilio na kusaga meno.
Kimbunga kinakuja, sakato inakuja, kimbunga inakuja, sakato inakuja.
Na kilio na kusaga meno, na kilio na kusaga meno.
Kwa wale wote waliomwacha Mungu, kwa wale wote waliomwacha Mungu.
Ni kilio na kusaga meno, ni kilio na kusaga meno.
Ulifungwa utafunguliwa tena. Njoo. Njoo mama. Njoo. Njoo baba. Njoo. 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 Neema bado ipo.
Amen.
Kanuni nipe raha mwanangu. Unataka kubarikiwa, fuata kanuni. Unataka kuinuliwa, fuata kanuni. Unataka kuiona mbingu, fuata kanuni. Si kila kitu pokea, lazima ufuate kanuni. Unataka kubarikiwa, fuata kanuni. Unataka kuinuliwa, fuata kanuni. Unataka kuiona mbingu, fuata kanuni. Si kila kitu pokea, lazima ufuate kanuni. Fuata,
Fata, fata, oh, fata.
twende, hey! Fuata kanuni.
Fata, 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 oh, fata.
Sikia, twende.
Fata kanuni.
Kuwa mtakatifu, kuwa mwaminifu, usifanye machafu, Mungu ajitolee utukufu. Nataka shushe ghadhabu kwa uovu wa mwanadamu. Soma Warumi 1:18 ufahamu. We wajane wajali, yatima wathamini. Unataka upokee magari, unadhani atakupa nani? Mtafute Bwana madamu anapatikana. Isaya 55 mstari wa 6 utaona. Unataka kuhubiri Injili, fuata kanuni, usiogope mazingira, hubiri ukiwa rohoni, hubiri masokoni, hubiri vijijini, hubiri pia na mjini, watu watoke dhambini. Hawamtaki Mungu, anataka uponyaji wake. Unadhani utafanikiwa Yesu akuponye uondoke? Kipenda boga basi penda na ua lake, lazima ufuate kanuni akuponye kwanza uokoke. Unataka kubarikiwa, fuata kanuni. Unataka kuinuliwa, fuata kanuni. Unataka kuiona mbingu, fuata kanuni. Si kila kitu pokea, lazima ufuate kanuni. Unataka kubarikiwa, fuata kanuni. Unataka kuinuliwa, fuata kanuni. Unataka kuiona mbingu, fuata kanuni. Si kila kitu pokea, lazima ufuate kanuni. Fuata,
Fata, fata, oh, fata.
fuata kanuni.
Fata, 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 oh, fata. Fata kanuni.
Unataka kubarikiwa, ufanye biashara, hauna kazi, unalala, unataka upate mshahara. Imeandikwa sifanya kazi na sila, unadhani itashushwa mana kama Agano la Kale? Mungu atabariki kazi ya mikono yako, jishughulishe, pambana ili upate baraka zako. Tabarikiwa mjini, tabarikiwa shambani, lazima ufuate kanuni, baraka zipo njiani. Mwezi wa fungu la 10 wote wamelaniwa. Soma Malaki 3 mstari wa 9 utaelewa. Fuata kanuni ya kutoa fungu la 10, lazima utabarikiwa kiroho mpaka kiuchumi. Nataka kuiona mbingu, fuata kanuni, na maanisha okoka kwanza, lazima uende mbinguni. We ufalme wa Mungu wanaoteka wenye nguvu, wacha dhambi, acha uovu, simama kwenye wokovu. Nataka kubarikiwa, fuata kanuni. Unataka kuinuliwa, fuata kanuni. Unataka kuiona mbingu, fuata kanuni. Si kila kitu pokea, lazima ufuate kanuni. Unataka kubarikiwa, fuata kanuni. Unataka kuinuliwa, fuata kanuni. Unataka kuiona mbingu, fuata kanuni. Si kila kitu pokea, lazima ufuate kanuni. Fuata,
Fata, fata, oh, fata.
fuata kanuni.
Fata, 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 Njia haramu zimefungwa wewe, tafuta pesa kihalali, Mungu atakuongeza wewe. Mungu yupo, fuata kanuni, atakuinua wewe. Mungu yupo, fuata kanuni, utabarikiwa. Kanuni,
Fata kanuni, fata.
kanuni,
Fata kanuni, fata.
kanuni.
Fata kanuni, fata. Fata, fata, fata kanuni. Kila kitu kina kanuni zake. Hata Yesu alifuata kanuni, alijitoa sadaka ya dhabihu ya mwili wake
Haleluya, haleluya.
ili kila mwenye dhambi
Ili kila mwenye dhambi kwa Yesu aokolewe na Yesu mfalme.
aokolewe.
Sikia, kwa kupigwa kwake Yesu Jehova sisi tumepona.
Kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Fata kanuni, lazima mbingu utaiona.
Fuata kanuni, lazima mbingu utaiona. Twende sasa wewe.
Amen.
Piga makofi kwa Yesu, piga makofi. Piga makofi kwa Yesu, piga makofi. Piga makofi kwa Yesu, piga makofi. Piga kelele kwa Yesu, piga kelele. Piga kelele kwa Yesu, piga kelele. Piga kelele kwa Yesu, piga kelele. Mungu awabariki, kesho tutaendelea. Asante sana.